Wallahi jamanini, kusoma ni muhimu, hasa kusoma fiqihi. Somesheni vijana zenu fiqihi. Lugha ya Kiarabu haitoshi kwa wewe wajua fiqihi. Lugha ya Kiarabu haitoshi kwa wewe wajua fiqihi. Kuna klipu Ustaz Said Ali Hassan wa Gongoni alizungumzia masala ya fatwa ya mwezi. Kwanza mimi nataka ieleweke hapa, siji kukubadilisha msimamo wako. Kama wewe wafuata Saudia, Mungu akujaze kheri, fuata na Mungu akutakabalie. Kama wewe hufuati msimamo wa Saudia, Mungu akujaze kheri, mimi anayefuata hayanihusu na asofuata hayanihusu, lakini mimi nataka kubainisha ukweli wa nususi, usije ukatufasiria vitu utakavyo wewe. Ustaz Said Ali Hassan wa Gongoni alitoa klipu akazungumza, akasema kuna shekhe wa Saudia aitwa Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ametoa fatwa kwamba alipoulizwa masala ya kufunga, sisi tuko nje ya mamlaka, yani hawa wa Saudia wafanya kazi nje ya Saudia, je, Arafa watafunga pamoja na Saudia, watafunga kule nchi yao kule walioko wao? Akasema hivyo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akasema la, hata ikiwa wao ni itafiki nyinyi tisia, Saudia ndio Idi, haiangaliwi Idi kwamba Saudia leo ni ngapi, angaliwa kwenu ni ngapi. Haya ndio maelezo alizungumza Ustaz Said Ali Hassan, na mimi pia nikayazungumza, lakini bahati klipu yangu hakuipata, na mimi niliisoma ile nasi. Sasa bwana akaja Muhammad Bachu akaja kutaka kumrekebisha Said Ali Hassan, akamwambia wewe bwana, umesema umemsoma sana huyu shekhe, hukuiona fatwa yake katika kitabu kinaitwa Nurun ala Darb, Fatawa Nurun ala Darbi cha Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Huyu bwana ana makosa mawili katika hapo. Kwanza, kuyatangamanisha maneno haya kwamba hayahusiani na haya, na asli haya yahusiana na haya. Suala iliyokuwa ma hukmu al-ikhtilafi fi ru'yati al-hilal Ramadhan au hilal Shawwal baina buldani al-muslimin, nini hukumu ya mwezi? Haya maelezo ni yao, haya maelezo ni hawa wafuatao Saudia, sababu sisi kwetu ambakrati abina, sisi sote twasema kila mmoja na mwezi wake. Kama Ibn Taymiyyah hana hata kauli moja ya kusema waweza kufuata Saudia. Kwa Ibn Taymiyyah haifai kabisa kufuata Saudia ikiwa wewe huko Saudia. Ibara aliyoingia yeye kutaka kumwambia Said Ali Hassan, nenda ukawaambie watu msikitini, na mimi namwambia yeye, rudi uambie watu mimi nilieleza makosa, niliwafasiria ibara makosa. Muhammad Bachu, ndugu yangu, uliwahi kunirekebisha mimi nikajirekebisha, na mimi nakurekebisha. Kama una insafu, mfanya moja katika mawili, tukae mimi na wewe tuichambue hii ibara kifikihi, au rudi uambie jamani, mimi nilisoma makosa. Muhammad Bachu nakumbuka alinirekebisha mimi, na mimi sikutaka mjadala, nikamwombea Mungu jazakallah khair. Na mimi nakwambia yeye ametaka kumrekebisha Said Ali Hassan, lakini maskini, kumbe aelezavyo sivyo hicho kitabu. Na mashehe zetu haimaanishi kiwa shekhe wako lazima umfahamu, kwani mtume wetu sote, lakini wengine hayafahamu maneno yao. Innamal fiqhu bitafaquhi, fiqhi ni kusomeshwa, si kwa wewe umesoma Kiarabu. Asikiliza, asema amma binisbati li ru'yati hilali dhilhijja, ama haya masala tumezungumzia ni Ramadhani. Wewe umekwenda mahala, wewe umetoka mahala, umefahamu? Si tutakuangalia wewe kwenu ni ngapi, sawa? Lakini sasa mwezi wa Dhulhijja, fa innal mu'tabar, hakika lenye kuzingatiwa bila shaka, ambalo halina shaka, maoni hayana nafsi, hayana hadithi, maoni kwanza mtu ataelewe haya. Angalia yale ya nyuma tumetoa dalili ya aya na nini hadithi mwenyewe haya. Fa innal mu'tabar bila shaka, unaona angesema biyaqini. Kwanza uelewe katika fikihi, ikija ibara bila shaka ni maana si yaqini. Bila shaka mkakwambia bwana, bila shaka amempa, ndio yaqini.
Lakini ikiwa ni una uhakika ungemwambiaje? Na hakika amefanya nini? Amempa. Sina shaka alikuweko. Manake shaka ni tajwizu amrain, ni kuwezesha moja moja halina nguvu kushinda mwenzake, manake 50-50 ndio shaka. Shaka ni 50-50. Katika maratibul ilmi kuna yaqini 100%, kuna dhana ni 75%, shaka ni 50-50, waham ni 25%. Bila shaka kuna albaladu allati fiha iqamatul manasik, kutazingatiwa mji ambao kwamba wasimamishwa ibada ya hija, si kufunga, kusimamishwa ibada ya nini? Huyu hazungumzi tena masala ya kufanya nini? Kufunga. Jamani, nifahamuni, huyu amechukua ibara hii akaifasiri kwamba ni kufunga Arafa. Ni kuna kusimama Arafa. Yaani wewe ukienda Maka huangaliwi utokapo ni mwezi ngapi, yaangalie si umekwenda Maka kwa ajili ya nini? Jamani, nilikuwa na mimi ukenda Maka kwa ajili ya hija, khalas. Almu'tabar, izingatiwao albaladi allati fiha iqamatul manasik, ni mji ambao kwamba ndani yake kuwafanywa ile ibada ya hija, si kufunga. Nusuka hapa kwa maana ibada ya hija. Elewa ibara za kifikihi. Fikihi ukisikia manasiki, khudhu anni manasikakum, chukueni kwenu nyinyi, huwezi kufasiri ibada yenu, hija yenu. Manasik, nusuk ya kupendelewa katika fikihi ni ibada ya hija peke yake. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala alituambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi naswali. Lakini kwenye hija alituambia khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi, chukueni kupitia kwangu mimi ibada yenu ya hija. Katika fikihi wakawa kila wakitaka kuelezea ibada ya hija watumia neno la nusuk. Elewa tafsiri, husituungamanishe masala ya kufanya ibada ya hija na masala ya kufunga Arafa. Kwa nini? Kwa sababu anayehiji hafungi Arafa na anayefunga Arafa hakwenda hija. Sasa huyu atwambia, amma binisbati liruyati hilali dhilhijja, mwezi itafautiana itakavyotofautiana, lakini ikifika ni mfungo tatu, fa innal mu'tabara, kuzingatiwao katika miezi na itafautiana namna itakayotofautiana, ila ukiingia mwezi wa mfungo tatu bila shaka albaladu allati fiha iqamatul manasik, sisi tutazingatia mji unaofanywa ibada ile ya hija. Saudia leo ni ngapi? Wata tofauti zenu, sababu wewe ndio kufanya ibada ya nini? Hija. Mazingatio ni ile ile Maka, lakini haijatuambia sisi huku fuata, sisi hatuko hija ya sisi tuko zetu Mombasa huko, mlioko hija nyinyi huko. Hata sisi tungekwenda tungefuata huko, Mungu atatupeleka. Fa idha thabata hilalun fiha, kukithubutu hilali kule Maka, umila bihi, itafanywa kazi ile ibada ya hija kwa kupitia mwezi ulioonekana wapi? Kule Maka. Wala ibrata bibaqiyati albuldan, hakuna mazingatiwa katika kuitekeleza ibada ya hija kwa baadhi ya nini miji. Sema sisi tutakwenda kutufu, sisi tutakwenda Arafa siku ya Jumapili. Tukamwambia la, kwenda Arafa ni lazima uangalie mwezi kule mahala ambapo iko Arafa ulionekana lini. Kwenda Arafa kuna tofauti ya kwenda Arafa na kuna tofauti ya kufunga Arafa. Wala ibra wadhalika. Kwa nini? Angalia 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 taalili hiyo. Wadhalika, kwa nini liwe hilo? Asema kwa sababu bi anna alhajja, sio saumu Arafa, bi anna alhajja. Ona hapa kipengele hichi amekikimbia Bachu. Bi anna alhajja, kwa sababu ibada ya hija makhsusun, imehusishwa bimakani muayyanin, sehemu maalum, la yataaddaha, haiwezi fanyika kwingine ibada ya hija. Na ni kweli hakuna alosema, lakini wewe tuambie wewe Muhammad Bachu, ibada ya kufunga saumu ya Arafa yafanyika ndani ya Arafa au nje ya Arafa?
Ibara fiqihi jamanini, si mchezo. Somo lingine lolote ni rahisi, fiqihi lazim tafattut taftiti alibara, uzichembue zile ibara, usije tukamwambia hii ibara hakuiona shekhe, hakuisoma. Wewe umeisoma, wewe umeifahamu.